Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wapiganaji wa Houthi kutoka nchini Yemen wamesema wataendeleza mashambulizi dhidi ya Israel na ni katika kujibu kile ambacho kimefanywa na Israel hasa katika eneo la Gaza, lakini pia juu ya kuteka baadhi ya mali zao. Wahuthi wa Yemen wamesema siku ya Jumapili kwamba watadumisha vizuizi vyao vya baharini dhidi ya meli za Israel ili kujibu taarifa za kijasusi kuhusu kampuni za meli za Israel zinazouza mali zao kwa makampuni mengine. Wahuthi wanaofungamana na Iran wamesema wanazidisha mashambulizi yao ili kuunga mkono Hamas na Hezbollah katika upinzani wao dhidi ya vitendo vya Israel katika eneo la Gaza pamoja na Lebanon. Taarifa za kijasusi zinathibitisha kwamba makampuni mengi yanayofanya kazi katika meli za baharini zinazohusishwa na adui wao Israel zinafanya kazi za kuuza mali zao na kudumisha mali zao kutoka kwa meli na meli za usafiri wa baharini hadi makampuni mengine. Sasa Wahouthi wameona hakuna njia nyingine isipokuwa tu ni kuishushia makombora Israel, lakini pia kuhakikisha meli zao hazikatizi katika maeneo ya ukanda katika bahari yao. Hayo yamesemwa na Yahya Sarea, msemaji wa kijeshi wa kundi hilo la Wahouthi. Hata hivyo, hawatambui mabadiliko yoyote ya umiliki na wameonya dhidi ya ushirikiano wowote na makampuni hayo, Sarea alisema katika anwani ya televisheni. Aidha, Sarea pia amesema Wahuthi wataendelea kuweka vizuizi vyao vya majini kwa Israel na watalenga meli zozote zilizounganishwa au zinazoelekea Israel. Alisema kizuizi hicho kitaendelea hadi uchokozi utakapokoma na kuzingirwa kwenye ukanda wa Gaza kuondolewe na uchokozi dhidi ya Lebanon ukomeshwe. Jarida la Reuters Daily Briefing limetoa taarifa hizo likieleza kwamba wakati huu Wahouthi kutoka nchini Yemen wamekuwa wakishambulia mara kwa mara kwa kutumia makombora ya masafa marefu hadi katika taifa la Israel. Wiki iliyopita Wahouthi walirusha zaidi ya makombora 130 katika ardhi ya Israel. Licha ya makombora hayo baadhi yao kudunguliwa, lakini mengine yalifanikiwa katika harakati za kupambana. Kadhalika, Wahouthi walishambulia meli za Marekani, na katika wiki iliyopita Marekani pamoja na Uingereza waliungana pamoja katika kulishambulia kundi hilo la Wahuthi, moja kati ya makundi ya wapiganaji ambayo yanaunga mkono upande wa Wapalestina hasa katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hali katika ukanda wa Gaza bado ni tete na makundi ya wapiganaji yamekuwa yakipambana kila upande, na kinachoonekana zaidi ni kwamba Wahouthi lakini pia Hezbollah pamoja na Hamas wamekuwa kama kiungo muhimu katika utetezi wa Wapalestina. Lakini kimsingi Wahouthi wakati huu wapo katika changamoto moja ya kupambana na majeshi ya Marekani pamoja na Uingereza licha ya kupambana na Israel. Lakini na wenyewe wameapa kwamba watapambana kwa namna inavyowezekana katika eneo hilo la bahari na kuhakikisha wanapata ushindi. Lakini pia licha ya ushindi, lakini wanahitaji ushindi wa watu wa Palestina hasa katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu haya kupitia The World News.